Visa na Mikasa na Victor Manda.
Najua fika niliishi tumboni kwako miezi 9. Najua ulipatwa na uchungu mkali sana siku ambayo ulinileta hapa duniani. Nalijua hilo mama. Lakini mama, najua unajua kwamba ulinileta hapa duniani mwanao niweze kuishi kwa furaha na amani. Ila mama, hukutaka kuiona furaha yangu ikiendelea kushamiri katika maisha yangu. Hukupenda kuniona mwanao nikifurahi maisha na mwanamke ambaye nimemchagua kwa moyo wangu. Kwa nini mama? Kwa nini mama hukumpenda Lisa? Lisa amekufanyia kosa gani mpaka umfanyie kama ulivyokuwa umemfanyia? Mama, Lisa amekuvumilia kwa mambo mengi sana. Ameguza majeraha ambayo ulikuwa kila siku ukimsababishia. Lakini Lisa hakuwahi kabisa kuniambia kwamba ulikuwa ukimtesa na kumnyanyasa. Hakutaka mimi niweze kukuona mbaya mama yangu. Ila kwa dhambi ambayo umeifanya kwa Lisa, sina budi kukuambia kwamba nakuchukia sana mama. Nakuchukia sana. Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, nikukaribishe sana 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 kwenye mkasa wetu huu mfupi unaokwenda kwa jina la Nakuchukia Mama. Karibu sana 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 sana, upo nami mimi hapa mwandishi pamoja na msimuliaji wako Victor Dismas ambaye anapatikana kwa nambari 0716616279. Na pia usiache kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena kama wewe ni mpenzi wa visa, mikasa na simulizi mbalimbali. Ingia YouTube kisha andika Simulizi Arena alafu bonyeza neno subscribe. Nikukaribishe sana kusikiliza mkasa wetu wa Nakuchukia Mama, mkasa unaomhusu Gabriel. Karibu sana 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 kwenye mkasa huu wa Nakuchukia Mama.
Visa na Mikasa na Victor Manda.
Kwa majina naitwa Gabriel. Umri wangu kwa sasa ni miaka 35. Mimi ni mjasiriamali wa matunda pamoja na mboga mboga. Yaani shughuli yangu ni kusambaza mboga masokoni. Shughuli zangu nyingi wanazifanyia kwenye masoko na mara nyingi sana wasishinde nyumbani. Mimi sina familia kubwa, bali nipo mimi na mke wangu ambaye anaitwa Lisa. Lisa ndio chanzo cha yote mimi mpaka nimeamua kukaa hapa na kusimulia mkasa wangu huu. Ni mwanamke ambaye nampenda sana, kwa sababu ni mwanamke ambaye anajua kitu gani ambacho nakitaka. Ni mwanamke anayenisikiliza na kuniheshimu. Ni mwanamke mwenye upendo wa hali ya juu sana. Anajua kujali, anajua kubembeleza. Nashindwa kutaja sifa zake zote. Hizo ni sifa chache sana. Kiukweli mimi na Lisa tunapendana sana, kwa sababu anajua ni wapi alipokuwa amenitoa. Lakini kuna siku nilipokea simu kutokea nyumbani, na maanisha kijijini. Baba ndio alikuwa amenipigia simu ile na kuniambia kwamba mama alikuwa ni mgonjwa sana, kwa hiyo anapaswa kuja pale ninapoishi mimi ili aweze kupata huduma bora. Sikuweza kukataa kwa sababu ni mzazi wangu, na kama mtoto ni muhimu sana kumhudumia mzazi wako kwa sababu yeye ni Mungu wa pili hapa duniani. Sikuweza kukataa hilo, zaidi ya kukubali mama yangu aweze kuja mjini kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu. Basi mpenzi msikilizaji, hazikupita siku nyingi sana, mama yangu aliweza kuja mjini kutokea kijijini. Mama hakuja peke yake, bali alikuwa amesindikizwa na binamu yangu ambaye alikuwa akiitwa Dorcas. Lisa ndio alikuwa pale nyumbani na yeye ndio alikuwa amewakaribisha. Kwa muda huo mimi sikuwepo nyumbani kwa sababu nilikuwa kwenye shughuli zangu za kila siku. Kusema kweli mpenzi msikilizaji, nilikuwa nikimwamini sana Lisa, na ndio maana Nilimwacha aweze kumpokea mama yangu pamoja na yule binamu yangu. Sikuwa na mashaka kabisa na Lisa kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye mwenye heshima sana. Laiti kama hata wewe ungeweza kuishi na mwanamke kama huyo, ungeweza kuthibitisha ni jinsi gani mwanamke jinsi alivyokuwa na heshima. Nilijua kabisa kwamba mama yangu atakuwa kwenye mikono salama. Japokuwa mama yangu alikuwa hajawahi kumuona kabisa zaidi ya kumsikiliza tu kwenye simu, ambapo mara nyingine nilikuwa nikiwapigia simu pale kijijini na kuzungumza nao. Nilikuwa nikiwapa Lisa naye alikuwa akizungumza naye. Sikuwa na mashaka katika hilo. Nilijua mama lazima atanipa sifa nyingi sana kwa kumchagua mwanamke ambaye alikuwa na vigezo vyote vya kuitwa mke bora. Sikuwa nimemuoa Lisa, bali tulikuwa tukiishi pamoja na mipango yetu ya mbeleni ilikuwa ni kuoana. Nyumbani kwao nilikuwa nikifahamika na hata kwetu walikuwa wakimfahamu, japo alikuwa akiongea naye kwenye simu. Hawakuwahi kumuona kwa sura. Basi mpenzi msikilizaji, nakumbuka ilikuwa ni mida ya jioni ambapo nilikuwa nimerudi nyumbani na kumkuta mama yangu. Kiukweli nilifurahi sana kumuona mama yangu kwa sababu ilikuwa ni kipindi kirefu sana sijamuona mama, zaidi ya kuwasiliana naye tu kwenye simu. Dorcas ambaye alikuwa ameongoza na mama, naye alikuwa pale nyumbani kwa ajili ya kumsaidia Lisa kumuuguza mama yangu mpaka pale atakapokuwa amepona. Mimi nyumba yangu ilikuwa na vyumba viwili pamoja na sebule. Kwa hiyo mimi na mke wangu tulikuwa tunatumia chumba kimoja na chumba kingine kilikuwa ni kwa ajili ya mgeni yoyote ambaye alikuwa anakuja pale nyumbani. Kwa hiyo kwa kipindi hicho baada ya ujio wa mama na Dorcas pale, wao ndio walikuwa wakitumia chumba hicho. Hakika ilikuwa furaha sana katika nyumba yangu. Nyumba ambayo ilikuwa imepuuza muda wote, sasa ilikuwa imepata watu wa kuweza kuichangamsha. Nilifurahi sana kumuona Lisa akipata watu wa kushinda nao pale nyumbani, japokuwa mmoja alikuwa ni mgonjwa ambaye ni mama yangu. Lakini afadhali kuliko alivyokuwa akiishi peke yake pale nyumbani pindi mimi nitakapokuwa nimetoka. Basi mpenzi msikilizaji, huduma za mama zilianza na Lisa yeye ndio alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mama yangu alikuwa anapata huduma yake kwa ufasaha. Alihakikisha kwamba mama yangu anameza dawa kwa wakati sahihi, hata muda ambao mimi nilikuwepo. Lisa hakusita kuendelea na majukumu yake ya kumhudumia mama. Dorcas ambaye alikuwa ni binamu yangu, yeye alikuwa anashughulika na shughuli za pale nyumbani, huku mambo ya hospitalini ilikuwa ni kazi ya Lisa. Mara moja moja nilipokuwa nikipata nafasi, nilikuwa nikimwomba Lisa niweze kumpeleka mama hospitali. Japokuwa Lisa alikuwa hapendi kabisa swala lile, eti yeye apumzike na mimi niweze kumpeleka mama hospitali. Hapana. Alikuwa akinionea huruma sana kwa sababu ya shughuli zangu za kila siku. Na yeye alikuwa akiniambia kwamba mimi niweze kupumzika kwa sababu yeye ni mimi na mimi ni yeye. Uwepo wake yeye basi ni sawa na uwepo wangu mimi hapa. Alikuwa akinionea huruma sana mwanamke huyo. Sikuwa na jinsi zaidi ya kumwachia jukumu hilo Lisa, japo mara nyingine tulikuwa tukiongozana. Nilifurahi sana kumpata mwanamke mwenye hekima kiasi kile. Nilifurahi mno.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Kuna siku Lisa alikuwa yupo sawa kwa sababu alikuwa akisumbuliwa na kichwa. Mimi ndio nilikuwa nimechukua jukumu la kumpeleka mama yangu hospitalini. Lakini siku hiyo mama yangu nilishangaa sana akiniuliza swali ambalo hakuwahi kuniuliza kabla tangu amefika pale nyumbani. Swali ambalo nilitegemea labda angeniuliza siku nyingi sana tangu amefika pale nyumbani. Mama yangu aliniuliza hivi: "Mwanangu Gabrieli, umemtoa wapi huyu binti?" Hilo ndio lilikuwa swali kutokea kwa mama na kunifanya niweze kutabasamu kwa sababu nilikuwa nimejua kwamba Lisa alikuwa amemfurahisha sana mama yangu. Nami niliamua kumuuliza kwa swali, kwa nini alikuwa ameniuliza swali lile? Na nilikuwa nikitabasamu huku nikimwangalia mama yangu. Mama alikuwa akiniangalia na kuongea neno ambalo Sikutegemea kabisa kusikia kwa wakati huo. Sikutegemea kusikia neno lile kutokea kwa mama yangu, tena mama mtu mzima. Kiukweli mpenzi msikilizaji, mama yangu alikuwa amenishangaza sana. Mama yangu alikuwa amezungumza hivi: mwanangu Gabrieli, huyo binti haendani na wewe. Kwanza hana muonekano mzuri, yupo yupo tu. Mpenzi msikilizaji, nilijikuta nikiishiwa nguvu baada ya kusikia maneno yale kutokea kwa mama yangu. Maneno ambayo hakupaswa kabisa kuyaongea juu ya Lisa. Maneno ambayo yamenifanya niwe katika bumbuazi kwa wakati huo. Lakini kabla sijaongea neno lolote lile kumuuliza mama yangu, tuliitwa ofisini kwa daktari na tulipewa maagizo kwamba sasa mama yangu alikuwa akiendelea vizuri, kwa hiyo tuweze tu kutumia dawa pale nyumbani, tusirudi tena pale hospitali. Kiukweli mpenzi msikilizaji, tulikuwa tumetoka pale hospitalini huku bado nikiwa nafikiria sana. Nilikuwa nikifikiria yale maneno ambayo alikuwa amezungumza mama yangu juu ya Lisa. Nilikuwa nikimwangalia mama yangu na sikuweza kabisa kummaliza. Sikujua imekuwaje mpaka azungumze maneno yale. Sikupenda kabisa kumuuliza swali lolote lile zaidi ya kurudi nyumbani. Kichwani nikijaribu kufikiria na kupanga mambo. Hakika nilikuwa nikijisikia vibaya sana kumsikia mama yangu akisema kwamba Lisa hakuwa na muonekano ambao unapaswa eti mimi niwe naye. Niliumia sana. Shikamoo mama. Vipi, unaendeleaje? Baada ya kufika pale nyumbani, hiyo ndio ilikuwa kauli ya Lisa, na alikuja pale kutupokea ile mizigo ambayo tulikuwa nayo. Lakini cha kushangaza mpenzi msikilizaji, mama yangu hakuweza kabisa kuitikia salamu ile, zaidi ya kuingia chumbani kwake na kujifungia humo. Sikuweza kabisa kumuelewa mama yangu kwa nini amefanya vile, ila kama mwanaume ikanibidi niweze kuzuga pale, niweze kuongea na Lisa, asijue ni kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea. Lisa, mama alikuwa analalamika kwamba kichwa kinamuuma sana. Ilibidi niweze kumwambia Lisa huku nikiwa nimeshika mabega yake. Ji, basi ngoja nikakae na mama. Lisa alizungumza na kweli alikuwa anaelekea chumbani kwa mama, lakini mimi hapa nilimzuia kwanza. Nikamwambia Lisa kwamba aweze kumwacha mama aweze kupumzika kwanza. Nilimshika mkono kuingia chumbani kwetu. Hakika nilikuwa nikimuonea huruma sana mwanamke huyo. Alikuwa ni mwanamke mpole sana. Lisa alikuwa ni mwanamke mpole sana, mpenzi msikilizaji. Basi mpenzi msikilizaji, siku zilikatika na nilikuwa nikifikiria sana juu ya ile kauli ya mama kuhusu Lisa, lakini niliamua kuipuuzia. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa sirudi nyumbani na hata Lisa mke wangu alikuwa akijua hilo. Yaani zilikuwa zinapita hata siku tatu mimi sijarudi pale nyumbani. Nilikuwa nakwenda mbali zaidi kuchukua mazao kwa ajili ya kuyauza. Sasa siku hiyo nilikuwa nimerudi nyumbani na ilikuwa ni mida ya usiku. Nadhani ilikuwa ni kama mida ya saa 8 hivi usiku. Mlango ulikuwa hujafungwa kwa funguo, bado ulikuwa umerudishiwa tu kwa sababu nilikuwa nimeshatoa taarifa kwamba nitarudi siku hiyo. Basi baada ya kufika pale niliamua kufungua mlango na kuingia ndani. Kisha nikawasha taa pale sebuleni. Nilipokuwa nimewasha taa pale sebuleni, macho yangu yalikutana na mtu akiwa amelala pale sebuleni. Na nilipokuja kuangalia vizuri alikuwa ni Lisa, ndio alikuwa amelala pale sebuleni. Niliamua kumsogelea mpaka pale alipokuwa amelala na kumwamsha kwa taratibu sana. Sikujua ni kwa nini alikuwa amelala pale sebuleni. Lisa, Lisa, nilimuita kwa taratibu huku nikiwa nikimtikisa. Lisa aliamka na kuita jina langu. Mara nyingi alikuwa anapenda sana kuniita kwa jina la G. Alikuwa anapenda kuniita hivyo, yani alikuwa akifupisha Jina langu la Gabrieli. Mbona umelala hapa na si chumbani kwetu? Kwani chumbani kuna nani? Nilijikuta nikimuuliza Lisa. Na Lisa alikuwa akinijibu kwa uchovu sana. Yaani alikuwa kama mtu ambaye amechoka. Lisa alinijibu kwamba chumbani alikuwa amelala mama. Kiukweli nilishangaa sana na kumuuliza imekuwaje na kuhusu kile chumba kingine alikuwa amelala nani. Lakini Lisa alinijibu kwamba kile chumba kingine alikuwa amelala Dorcas kama ilivyokuwa siku zote. Kiukweli nilikuwa nikifikiria sana na nikaamua kumuuliza Lisa kwa nini amelala pale na kwa nini mama amelala chumbani kwetu. Sawa, mama amelala chumbani kwetu, kwa nini yeye hajaenda kulala kwa Dorcas? Swali lile nilipokuwa nimemuuliza Lisa, Lisa yeye alikuwa akitabasamu tu na kuniambia, "Ji, mwanaume ni mlinzi wa nyumba pindi mumewe asipokuwepo. Mimi nailinda nyumba yetu." Alizungumza Lisa kisha akaniangalia na kuendelea, "Ji, hebu fikiria ungerudi hapa na kunikosa. Ungeenda kugonga mlango upi? Naomba usinijibu. Najua ungeenda kufungua mlango wa chumbani kwetu. Vipi ungemkuta mama yako amelala pale chumbani na sio mimi? Naomba usinijibu. Naomba tulale." Lisa alizungumza na kunifanya mimi nitabasamu. Hakika alikuwa ni mwanamke mwenye akili sana. Sikuweza kumuuliza swali jingine zaidi ya kuungana naye kulala pale sebuleni. Sikujua maumivu ambayo alikuwa anapitia Lisa wangu, bali yeye alikuwa akitabasamu muda wote.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Lakini siku kadri zilivyokuwa zinazidi kwenda, Lisa wangu alianza kupoteza uchangamfu wake wa siku zote. Sikujua ni kwa nini, ila nilianza kupatwa na mashaka kidogo juu ya Lisa wangu. Lakini bado nilikuwa kwenye uchunguzi mdogo ili niweze kujua ni kitu gani ambacho kilichokuwa kikimnyima Lisa furaha. Mama yangu aliniita na kurudia maneno yale yale aliyokuwa ameniambia siku za nyuma wakati tupo pale hospitalini. Lakini safari hii niliweza kupata muda wa kuweza kuzungumza na mama na kumuuliza maswali machache. Nilimuuliza hivi mama yangu, "Mama, kwa nini unasema Lisa kwamba aendane na mimi? Mbona Lisa ni binti mzuri tu, tena ni binti ambaye mwenye heshima zote." Nilimuuliza mama yangu, tena ilikuwa ni sauti ya taratibu sana. Ila mama aliniangalia na kuanza kuongea. Eti unasema kwamba ni binti mzuri, ana uzuri gani? Ana tofauti gani na kinyago huyo? Mwanangu, achana huyo mwanamke, tafuta mwanamke mwingine mzuri. Kwanza nahisi huyo binti atakuwa ni mchawi, atakuwa na kuroga mwanangu. Mama alizungumza na kubinua midomo yake. Nilikuwa nimebaki nikimshangaa mama yangu na kumwambia mama yangu kwa sauti ya utulivu sana, "Mama, Lisa sio kinyago, na kama ni kinyago basi hata mimi mwanao ni kinyago, kwa sababu ndege wafana nao siku zote huruka pamoja." Nilimwambia mama yangu, ila nilishangaa sana kumwona mama yangu akikasirika sana na kuanza kunifokea kama mtoto mdogo. Alikuwa akizungumza kwa hasira sana mama yangu. Kwa hiyo mwanangu, na mimi ni kinyago eh? Mimi nimekuzaa wewe kinyago. Unaamua kunitusi mwanangu na kuuliza unanitusi? Mama alizungumza kwa hasira sana, lakini mimi niliamua kushuka chini na kumjibu mama yangu kiupole. Hapana mama, ila si vyema kumuita Lisa kinyago. Utakuwa umemkosea sana mama yake ambaye amemzaa kama wewe ulivyokuwa umenizaa mimi. Sio vizuri kukosoa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Moyo wangu umempenda sana Lisa, sababu ni mwanamke anayejua thamani yangu. Vitu vyote unavyoviona hapa ndani pamoja na hii nyumba sio peke yangu nimetafuta. Lisa ni mwanamke ambaye amenitoa kwenye dhiki kubwa sana. Ni mwanamke ambaye amevumilia kwenye shida ambazo tulizokuwa tukipitia siku zote. Lisa ni mwanamke pekee alijitolea kuwa na mimi kwenye umaskini ambao niliokuwa nao. Mama, Fadhila ambayo naweza nikamlipa Lisa ni upendo wa dhati. Sina kingine cha kumpatia zaidi ya upendo. Lakini kwa nini mama humtaki Lisa? Mbona Lisa anakujali na kukuthamini? Nilimuuliza mama yangu kwa utulivu sana. Lakini mama alionyesha kabisa kukasirika na kuniambia kwa hasira sana, Gabrieli, nimeshakwambia kwamba simtaki huyu mwanamke. Sitaki tena maswali mengine. Mama alizungumza na hakuwa na mzawa wote ule. Kisha alisimama na kutoka pale. Nilibaki nikimwangalia mama yangu ambaye alikuwa ameingia chumbani. Muda huo Lisa pamoja na binamu yangu ambaye ni Dorcas ndio walikuwa wanarudi pale nyumbani kwa sababu alikuwa ametoka. Sikutaka kuonyesha utofauti kama kulikuwa na utofauti wowote baina yangu mimi na mama, na kama tulikuwa tumekwaruzana pale na mama. Siku zilikatika, mpenzi msikilizaji, huko hali ya pale nyumbani sikuweza kabisa kuielewa. Yaani mama yangu hakutaka kabisa kumuona Lisa. Sikujua kwa nini alikuwa akimchukia sana Lisa, ila yeye alikuwa anasema kwamba Lisa hamtaki tu. Alikuwa akihisi kwamba Lisa alikuwa ni binti ambaye ni mchawi, atakuwa ameniwekea limbwata, kwa sababu hata mimi nilikuwa nikimpenda sana mke wangu. Hali ilikuwa imebadilika kabisa pale nyumbani kwangu, na kuwa sio ile tena hali ya mwanzoni. Hakukuwa na furaha tena. Nyumba ilikuwa imekosa kabisa amani. Sasa kuna siku, mpenzi msikilizaji, nilikuwa nimerudi nyumbani na kukuta nyumba yangu ikiwa kimya. Niliamua kuingia chumbani kwangu sababu nilikuwa nimechoka sana. Nilikuwa nataka kupumzika kwa muda huo. Ila sasa nilipokuwa nimefika chumbani nilishangaa sana kumuona Lisa akiwa amelala kitandani, na alikuwa akilia sana. Sikujua ni kitu gani ambacho kilichokuwa kikimliza, ila nikaamua kumsogelea ili niweze kujua ni kitu gani ambacho kilichokuwa kikimliza, nini tatizo, niweze kulijua. Niliamua kumuuliza Lisa kwa sauti ya taratibu sana kama alikuwa anaumwa, huku nikiwa nikimgeuza shingo yake aweze kuniangalia usoni. Lakini Lisa alibaki kimya tu na hakuweza kabisa kunijibu chochote kile. Aliendelea kulia na kuzidi kunichanganya mimi hapa, ambaye sikuweza kabisa kuelewa nini ambacho kilichokuwa kikimliza mke wangu. Ila nilipokuwa nimemwangalia vizuri kwenye mkono wake, niliweza kuona jeraha la moto ambalo kiukweli lilikuwa limemuunguza sana. Niliogopa sana mpenzi msikilizaji, na nilijikuta nikimuuliza kwa sauti ya kuhamaki, Lisa, umeungua? Nilimuuliza huku nikiushika ule mkono ambao ulikuwa na jeraha. Lisa alinijibu kwa sauti ya chini sana, na alikuwa akiongea huku akilia, yaani kwa sauti ambayo ilikuwa inamalizia kilio chake. Ndiyo ji, niliungua wakati napika, alizungumza Lisa, na mimi nikampatia pole huku nikitaka nimpeleke hospitali. Lakini Lisa alikataa na kuniambia kwamba hakuna haja ya kuelekea hospitali, bali niweze kwenda kumtafutia dawa. Kiukweli nilimwonea huruma sana mke wangu, sababu nilikuwa nikimpenda sana. Nilitoka nje kwa ajili ya kuelekea duka la madawa kutafuta dawa ambazo zingeweza kumsaidia. Sasa wakati nipo pale njiani kuelekea dukani, nikakutana na yule binamu yangu ambaye ni Dorcas. Naye alikuwa ametokea usawa ule ule ambao nilikuwa naelekea mimi. Kwa hiyo tulikuwa tumekutana na tukasalimiana na Dorcas. Yeye ndio alikuwa wa kwanza kuniongelesha. Kaka, kumbe umerudi? Aliniuliza Dorcas. Ndio nimerudi, ila naelekea dukani mara moja kununua dawa kwa ajili ya wifi yako. Nilizungumza huku nikiwa nataka kuelekea huko ambapo nilipokuwa nikielekea. Ila Dorcas alinizuia na kuniambia kwamba yeye tayari alishakuwa amekwenda kununua hizo dawa, kwa hiyo mimi nisiende. Alikuwa akinionyesha zile dawa ambazo alizokuwa amenunua. Nilimshukuru sana na nikamuuliza ilikuwaje mpaka wifi yake hawezi kuungua namna ile. Nilikuwa nimemuuliza kwa kutulia kidogo ili niweze kupata majibu kutokea kwake. Kiukweli maneno ambayo alikuwa ameniambia Dorcas yaliniumiza sana.
Dorcas aliniambia kwamba mama yangu ambaye yeye anamuita shangazi alikuwa mpendi mke wangu, na Dorcas alifikia mbali zaidi na kuniambia kwamba kile kitendo cha Lisa kuungua alikuwa amesababisha alikuwa ni mama yangu, kitendo ambacho kilikuwa kimesababishwa na Lisa kuunguza mboga ambayo nilikuwa nimenunua mimi, yani nyama. Alikuwa anasema kwamba mke wangu alikuwa anateseka sana, yani mama yangu alikuwa akimtesa sana, na hata yeye mwenyewe alikuwa akisema kwamba anashindwa kabisa kuvumilia yale mateso ambayo alikuwa akiyapata mke wangu ambaye ni Lisa, na kama ikiwezekana basi niweze kumrudisha kijijini ili aweze kuendelea na maisha yake, lakini sio kushuhudia vile vitu ambavyo alivyokuwa akifanyiwa mke wangu. Kiukweli nilikuwa nimechukia sana baada ya kupata maelezo kutokea kwa Dorcas. Hasira zilinipanda sana mpenzi msikilizaji, na kujikuta nikimwambia Dorcas kwamba tuweze kuelekea nyumbani. Tulifika nyumbani na kumwambia Dorcas moja kwa moja aweze kumuita mama kwa sababu nilikuwa nikitaka kuzungumza naye. Dorcas alifanya kama vile nilivyokuwa nimemwambia. Alikwenda kumuita mama na yeye akaelekea chumbani kwangu kwa ajili ya kumpelekea Lisa dawa. Mama alitoka chumbani huku akionyesha kabisa kwamba hana wasiwasi wowote ule. Alikuwa akinitazama tu, na mimi kwa hasira nilianza kuongea na mama yangu. Mama, kwa nini umemfanyia vile Lisa? Nilimuuliza mama yangu kwa taratibu sana, japokuwa nilikuwa na hasira sana muda huo. Nilijitahidi sana kuzuia hasira zangu kwa sababu sikutaka kabisa kumfokea mama yangu. Ila mama aliniangalia kwa dharau, kisha akaongea kitu ambacho sikutegemea kabisa kusikia kwa mtu mzima kama yeye angeongea. Mwanangu, ungefurahi mimi kushinda njaa? Mama alisema kwa ukali sana na kunifanya mimi niweze kumshangaa kwa sababu kile alichokuwa kizungumza ni kilikuwa ni kama utoto. Alinifanya na mimi nianze kuzungumza kwa ukali mbele yake. Hivi mama, tatizo ni kilo ya nyama tu. Kwani nashindwa kununua kilo nyingine ya nyama mpaka uweze kumfanyia mtoto wa watu hivi? Mbona dawa tu umeweza kununua? Unadhani ingeshindikana kununua nyama nyingine? Mbona umefanya jambo la kitoto hivi mama yangu? Mpenzi msikilizaji, baada ya kuzungumza maneno hayo, nilijikuta nikipiga kibao kikali sana. Yaani mama alinipiga kibao kikali sana usoni mwangu na kuanza kuzungumza kwa ukali tena mbele yangu. Nisikilize Gabrieli, nimeshakwambia kwamba huyu mwanamke mimi simtaki. Mbona hutaki kunielewa? Sikia, mimi ni mama yako. Mimi ndio nimekuweka tumboni miezi 9. Na nyonyo hili hapa ili unaloliona, wewe ndio umenyonya kwa miaka yako. Kwa hiyo ninachokwambia, mimi natakiwa uweze kunisikiliza. Mimi nimeanza kuliona jua kabla yako. Alafu sina haja ya kuongea maneno mengi. Nimeshakwambia kwamba simtaki huyu mwanamke. Mwanamke gani ambaye haeleweki? Kwanza nahisi ni mchawi huyu. Ndio maana amekuroga mpaka akili zako zinakuwa kama zezeta. Nitahakikisha kwamba huyu mwanamke lazima aondoke ndani ya nyumba hii. Mpenzi msikilizaji, mama yangu alikuwa ameongea yani maneno ambayo yalikuwa yameniumiza sana, na nikajikuta nikianza kuongea kwa upole mbele ya mama yangu ili aweze kunielewa kuhusu Lisa. Mama, Lisa mimi ndio chaguo langu. Hebu kumbuka jinsi Lisa alivyokuwa amekuhangaikia wewe siku zote za ugonjwa wako. Hebu mwangalie Lisa alivyokuwa na tabia njema. Mama, unahisi mimi naweza nikapata mwanamke mwingine ambaye anaweza kafanana na Lisa? Sawa, naweza nikampata, sikatai. Ila itachukua muda mrefu sana kumpata mwanamke kama huyo. Mama, Lisa ni chaguo langu mimi hapa. Sasa kwa nini unamchukia mtu ambaye hana tatizo lolote lile? Je, kama ungekuwa na mtoto wa kike, ungependa kumuona akiteseka kama unavyokuwa unamtesa binti wa watu bila hatia yoyote ile? Eti kisa nyama ndiyo muunguze mtoto wa watu kiasi hiki? Kiukweli umeniumiza sana mama yangu. Nilizungumza kwa upole sana, lakini kabla mama yangu hajanijibu jambo lolote lile, Niliweza kusikia sauti ya Lisa kutokea chumbani. Alikuwa anakuja pale tulipokuwa. Lisa alikuwa akizungumza maneno ambayo yalikuwa na hekima. Lisa alizungumza hivi: Ji, hapaswi kumwambia mama maneno hayo, sio vizuri. Mimi ndio mwenye makosa. Mama, naomba unisamehe, najua uzembe ambao nimeufanya. Nitajitahidi siku nyingine kwa makini. Lisa alizungumza na alikuwa anakuja pale alipokuwa mama. Alipiga magoti huku akilia sana na alikuwa akiomba msamaha. Alikuwa analia sana na kunifanya hata mimi nipatwe na uchungu sana kumuona mwanamke ambaye nilikuwa nikimpenda akilia mbele ya mama yangu, na tena alikuwa akilia kwa uchungu. Hata Dorcas naye alikuwa akilia alipokuwa amekaa. Lisa alikuwa akizungumza kwa sauti taratibu sana, huku akiwa bado amepiga magoti pale chini, na alikuwa akimuomba mama yangu msamaha. Mama, naomba unisamehe sana, sitarudia tena. Mimi ni mwanao na kama nimekosea sina budi kukuomba msamaha. Mama, naomba unisamehe. Lisa alizungumza kisha kanigeukia na mimi hapa. Ji, mama ana njaa sana, naomba nikamnunulie chakula, alisema Lisa huku akiwa amesimama kwa ajili ya kutoka nje. Kiukweli nilikuwa nimeumia sana mpenzi msikilizaji, kumuona Lisa akiwa katika hali ile. Nilimwangalia mama yangu na kumuona akiwa mkavu kabisa. Yaani alikuwa shuki na maneno ambayo alikuwa amezungumza Lisa. Sikupenda kumuona Lisa akiteseka wala kuumia zaidi. Niliamua kumkatisha pale na kumwambia kwamba nitakwenda mimi hapa kuchukua chakula. Lisa, pumzika mke wangu, mimi nitakwenda. Aya, wewe nikuletee chakula gani? Ilibidi niweze kumuuliza na yeye, kwa sababu nilihisi kabisa kwamba muda huo na yeye atakuwa hajala. Ila Lisa aliniambia kwamba yeye ameshiba kwa sasa, labda nimuulize wifi yake ambaye ni Dorcas. Alikuwa akizungumza kwa sauti ya chini sana. Mpenzi msikilizaji, kiukweli yani mimi sikutaka tena kuzungumza neno lingine zaidi ya kumchukua Lisa na kumpeleka chumbani na kumtuliza juu ya yale mambo yote ambayo yalikuwa yametokea pale nyumbani. Alikuwa anaendelea kusema kwamba yeye ndio mwenye makosa na mama yangu alikuwa amemwadhibu kwa sababu ya makosa ambayo alikuwa ameyafanya. Ila mimi sikutaka kumwaminisha kwamba hakuwa na makosa, japokuwa moyoni mwangu nilikuwa najua kabisa kwamba mama yangu alikuwa akimchukia sana. Basi mpenzi msikilizaji, mimi nilitoka pale na kumwacha Lisa, nikaelekea moja kwa moja kununua chakula ambacho nilimpatia mama pamoja na binamu yangu ambaye ni Dorcas. Nilichukua chakula kingine na kuingia nacho chumbani ili tuweze kula mimi na mke wangu. Lisa alikataa kabisa kula na kusema kwamba alikuwa ameshiba kwa muda huo. Ilibidi nimlazimishe sana kula na hatimaye alikula kidogo tu.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Basi tukio hilo likapita, mpenzi msikilizaji. Lisa hakumchukia mama yangu, bali aliendelea kuishi naye kama siku zote. Nilijaribu sana kumsihi mama yangu asiweze kumchukia Lisa na aweze kumkubali, lakini mama yangu hakuonyesha kabisa kumpenda. Nilijaribu sana kumshirikisha baba yangu na baba akamwambia mama kama ikiwezekana aweze kurudi kijijini kwa sababu tayari alikuwa ameshapona. Alikuwa amemfokea sana mama yangu. Alitaka mama yangu aweze kurudi kijijini. Lakini kama mimi hapa sikuweza kabisa kumfukuza mama yangu, japokuwa baba yangu alikuwa akihimiza kwamba niweze kumuondoa pale aweze kurudi nyumbani. Mama alizidi kumchukia Lisa na kila siku alikuwa ananiambia kwamba niweze kumwacha, nitafute mwanamke mwingine ambaye kwamba ataendana na mimi. Yaani kiukweli mama yangu sikuwa kabisa nikimuelewa. Mpenzi msikilizaji, yani nyumba yangu nilikuwa nikiiona chungu. Japokuwa alikuwa ni mzazi wangu, lakini nyumba yangu nilianza kuiona chungu. Sasa kuna siku moja nilikuwa kwenye mihangaiko yangu, nilishangaa kumuona binamu yangu ambaye ni Dorcas akiwa amekuja pale sokoni, yani kwenye kijiwe changu ambacho mara nyingi huwa napenda sana kupumzika baada ya kusambaza mizigo yangu pale sokoni. Basi Dorcas alikuja pale nilipokuwepo na alikuwa na hema sana. Nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana kwa sababu yani kiukweli nilikuwa nikiogopa. Hakuwahi hata mtu mmoja pale nyumbani kuja pale nilipokuwepo mimi, yani pale kazini kwangu, tofauti na Lisa. Dorcas alikuja mpaka pale nilipokuwa na kunishika mkono, kisha akaniambia kwamba tuweze kusogea pembeni. Niliweza kutii kile alichokuwa ameniambia, na Dorcas akaanza kuongea na mimi, mpenzi msikilizaji, huku akiwa anatetemeka na alikuwa akilia. Kaka, wifi. Dorcas alikuwa akizungumza huku akilia. Kiukweli nilikuwa nimechanganyikiwa sana na kumuuliza kwamba wifi yake alikuwa amefanya nini, mbona alikuwa katika hali ile. Nilimuuliza Dorcas kwa kuhamaki sana, na kwa sababu nilikuwa sijaelewa nini ambacho kilichokuwa kikiendelea. Ila Dorcas akaniambia kwamba tuweze kuelekea sehemu nikamuone mke wangu Lisa. Alisema Dorcas na alikuwa akilia sana. Kiukweli sikuweza kabisa kumuelewa binamu yangu huyo, na wala sikutaka kabisa kusubiri yale madeni ambayo nilikuwa nikisubiri kwa muda huo zaidi ya kutoka pale na kuelekea nyumbani. Lakini sasa nilishangaa sana uelekeo ambao tulikuwa tukielekea haukuwa uelekeo ule. Tulikuwa tumepanda gari na sio gari la kuelekea nyumbani, bali lilikuwa ni gari la kuelekea sehemu nyingine kabisa. Tulishuka kwenye gari baada ya Dorcas kuniambia kwamba tuweze kushuka. Nilishangaa sana kumuona Dorcas akiingia hospitalini, na sikuweza kabisa kumuelewa zaidi ya kumfuata kwa nyuma mpaka pale alipokuwa anaelekea. Kiukweli moyoni nilikuwa na wasiwasi mwingi sana juu ya Lisa kwa sababu Dorcas ndio alikuwa amemtaja wakati alipokuwa amekuja kunipa taarifa. Sasa wakati tumeingia pale na Dorcas kwenye chumba cha daktari, daktari alitupeleka mpaka kwenye chumba ambacho walichokuwa wagonjwa mahututi. Yaani walikuwa kwenye uangalizi wa hali ya juu. Maskini ya Mungu, nilimuona Lisa wangu akiwa amelala kwenye kitanda huku akiwa hajitambui kabisa. Lisa alikuwa ameungua mwili mzima na ilikuwa ni ngumu sana kumtambua. Kiukweli niliogopa sana kumwangalia kwa sababu alikuwa anatisha sana. Niliamua kumsogelea pale karibu kuangalia kama ni kweli Lisa wangu ambaye alikuwa na hali mbaya kiasi kile. Mpenzi msikilizaji, kabisani sikuweza kumwangalia mara mbili mbili, sababu machozi yalikuwa akinitoka na kujikuta nikishinda kabisa kuvumilia. Pole sana Lisa, nini kimekukuta mpenzi wangu? Nijikuta nikizungumza kwa uchungu sana, kisha nikamwangalia Dorcas ambaye alikuwa pembeni yangu. Nilimwomba Dorcas aweze kunielezea ni kitu gani ambacho kimetokea kwa Lisa. Nilimuuliza Dorcas ambaye yeye ndio nilikuwa nikihisi kwamba atakuwa anafahamu kitu ambacho kimemkuta Lisa. Dorcas akanishika mkono na kuniambia kwamba tuweze kutoka nje. Aliniambia kila kitu ambacho kilichokuwa kimetokea. Aliniambia kwamba mama yangu ndio muhusika wa kila kitu. Mama ndio alikuwa amemwagia Lisa maji ya moto kwa kosa la kuzidisha chumvi kwenye chakula. Pia alikuwa anasema kwamba Lisa alikuwa ni mchawi, kwamba alikuwa akiniloga mimi hapa mpaka nashindwa kumsikiliza yeye. Dorcas aliniambia maneno ambayo kiukweli, mpenzi msikilizaji, mengine sikuwa nikiyajua. Kumbe hata kile kipindi kile ambacho nilichokuwa nikimkuta Lisa amelala pale sebuleni, shinikizo kubwa lilikuwa ni mama yangu. Hakutaka kabisa kumuona Lisa akiishi kwa furaha pale ndani ya nyumba yangu. Hakuwa akimpenda Lisa. Iliniuma sana mpenzi msikilizaji, na safari nilishindwa kabisa kuvumilia. Hasira zilikuwa zimenipanda na kiukweli nilimchukia sana mama yangu. Niliamua kuondoka pale moja kwa moja kuelekea nyumbani kwangu ili niweze kuongea na mama yangu. Nilikuwa tayari kwa lolote lile mpenzi msikilizaji. Nilikuwa tayari kugombana na mama yangu. Sawa tu, kama laana acha nipate, lakini sio kushuhudia mtoto wa watu akiwa ameteseka namna ile. Kiukweli nilikuwa nimechoka sana kuvumilia unyanyasaji ambao alikuwa akifanyiwa Lisa na mama yangu. Nilikuwa nimechukia sana mpenzi msikilizaji. Basi nilifika nyumbani na kuanza kumtafuta mama ili niweze kuongea naye.
Lakini nilishangaa kuona nyumba ikiwa kimya kabisa. Mama hakuwepo pale nyumbani. Aliamua kuondoka na nilijua fika kabisa kwamba alikuwa ameelekea nyumbani, yani kule kijijini. Mimi niliamua kurudi tena pale hospitalini ili niweze kumuuguza mke wangu. Nilikuwa nikimuonea huruma sana Lisa kwa sababu mwili wake mzima ulikuwa umeungua. Ninavyosema kwamba alikuwa ameungua, mpenzi msikilizaji, na maanisha kweli alikuwa ameungua, tena sio kidogo. Yaani Lisa alikuwa ameungua mwili mzima kuanzia usoni mpaka miguuni. Kiukweli alikuwa anasikitisha sana. Yaani alikuwa anasikitisha sana mpenzi msikilizaji, huwezi kumwangalia mara mbili. Sasa mimi na Dorcas tulikuwa tunatumia muda mwingi sana kuhakikisha kwamba Lisa anapona kabisa. Japo nilikuwa najua kwamba hawezi kuwa kama zamani, lakini kidogo uzima wake ungekuwa ni furaha yangu. Baada ya kupita kama miezi kadhaa hivi, Lisa alipona, japo uso wake pamoja na sehemu nyingine ambazo alizokuwa ameungua zilionyesha kabisa kwamba alikuwa na majeraha. Alikuwa amebadilika kabisa, na hata yeye mwenyewe alikuwa akijichukia. Alihisi kwamba hana mvuto tena. Hakutaka kabisa ni kuambia ndugu zake nini ambacho kilichokuwa kimempata, bali yeye alikuwa amewaeleza kwamba ilikuwa ni ajali ya moto tu wakati alipokuwa akiepua maji. Hakutaka kabisa kumweka mama yangu kwenye hatia, sababu alijua fika kwamba atakamatwa na kufunguliwa mashtaka. Lisa hakutaka hilo liweze kutokea. Basi mpenzi msikilizaji, baada ya kupita kipindi fulani hivi, mimi, Lisa pamoja na Dorcas tulipanga safari kwa ajili ya kuelekea kijijini kumpelekea mama yangu zawadi. Zawadi aliyokuwa akitaka kuiona siku zote. Ndio naweza nikasema ni zawadi kwa sababu yeye ndio alikuwa anapenda kumuona Lisa akiwa kwenye hali ile. Wao hawakujua tunaenda kijijini kufanya nini, ila mimi ndio nilikuwa nafahamu ni kitu gani ambacho naenda kufanya huko. Tulifika nyumbani na kumkuta baba pale nyumbani. Yeye alikuwa akitengeneza mipini ya majembe kwa ajili ya kuelekea kuuza. Mama hakuwepo pale, bali alikuwa baba peke yake. Niliamua kumfunika Lisa kwa kanga ili asiweze kuonekana kwa sababu yeye alikuwa na majeraha mengi sana. Mwili wake wote ulikuwa na majeraha. Sikutaka mtu yeyote aweze kumuona. Alikuwa anatisha sana mpenzi msikilizaji, kwa sababu ngozi yake ilikuwa imebabuka sana. Basi tulifika mpaka pale alipokuwepo baba, na baba alitukaribisha vizuri sana. Alitukaribisha vizuri sana na kutupatia viti ili tuweze kukaa. Kisha na yeye akakaa pale kwa ajili ya kuzungumza na sisi. Tulimsalimia baba. Baba alitikia salamu ile, na Lisa alitoka pale na kwenda kupiga magoti kumsalimia baba yangu. Muda wote huo alikuwa amejitanda kanga tu kwa ajili ya kuficha yale majeraha yake. Sasa wakati muda tunasalimiana, nilimuona mama yangu akija pale na anaonyesha kushtuka sana. Alikuwa ametoka kuokota kuni shambani. Mama alipotuona alishtuka sana na alitamani kurudi kule alipokuwa ametoka, lakini alishindwa kwa sababu kila mtu alikuwa akimwangalia yeye.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Sikutaka kabisa ni kupoteza muda zaidi ya kwanza kuzungumza pale na mama ambaye alikuwa anataka kuondoka. Nilimwambia mama yangu maneno ya uchungu sana. Mama, hakuna haja ya kurudi huko ulipokuwa umetoka. Mimi ndio nimekuletea zawadi ambayo ndio hii hapo ulikuwa unaitaka kwa muda mrefu sana. Nimekuletea mwanamke ambaye unahisi kwamba muonekano wake ni mzuri kuliko yule Lisa wangu wa zamani. Mama, sasa hebu kuwa na furaha kidogo kumuona mwanamke ambaye ulikuwa unataka kumuona wewe. Nilimwambia mama yangu ambaye alikuwa amesimama asijue ni wapi pa kuelekea. Kisha nikamfunua Lisa ambaye alikuwa kimya muda wote. Kiukweli baba yangu alikuwa ameshtuka sana kumuona Lisa akiwa katika hali ile. Alijikuta akiniuliza kwa nini imetokea hali ile. Nilimgeukia mama yangu na kumwangalia, kisha nikamwambia kwa sauti ambayo sikujua, sijui nisemeje mpenzi msikilizaji, ila ni sauti ambayo ilikuwa imejawa na uchungu wa hali ya juu. Nilimwambia mama yangu maneno ambayo kiukweli Yalikuwa yanaumiza sana kwa sababu nilikuwa nikizungumza kwa uchungu wa hali ya juu. Mama, huyu unayemwona hapa ni Lisa ambaye ulikuwa unamtaka. Huyu ndiye Lisa ambaye ulikuwa unahisi kabisa kwamba muonekano wake utampendeza na wewe utakupendeza pia. Huyu ndio Lisa ambaye sio mchawi kwa sasa kama ulivyokuwa unasema awali. Huyu ndio Lisa ambaye sio kinyago kwa sasa. Mama, umemkosea sana Mungu wangu pamoja na Lisa. Kwa nini umemfanyia hivi mwanamke ambaye wala hakuwa na shida yoyote ile? Kwa nini umemtesa mtoto wa watu aliyekuwa na kujali na kukuthamini kama mama yake? Mama, unajua Lisa amenitoa wapi? Unajua Lisa amenivumilia mambo mangapi juu yangu? Unajua amelala na njaa mara ngapi pindi nikirudi bila chakula? Unajua amenifariji mara ngapi kila ninapokata tamaa? Mbona hao wanawake wazuri hawakuja kipindi kile nilipokuwa nikiteseka na Lisa wangu? Mama, umemkosea sana, tena umemkosea sana Lisa. Alitakiwa kupewa cheo cha malkia na sio haya majeraha ambayo umemwachia. Haya basi mama, furahi kwa haya unayoyaona. Kiukweli niliongea kwa uchungu sana na nilikuwa nikimwambia mama yangu, ila Lisa alinikatisha na kuniambia kwamba nisiweze kumwambia mama maneno makali kiasi kile. Yeye amemsamehe na anaomba hata mimi niweze kumsamehe. Kiukweli hata baba yangu alikuwa akimshangaa sana Lisa na alijikuta na yeye akiingilia kati. Mama Gabrieli, kwa hiyo furaha yako imetimia sio? Baba alikuwa akiongea huku akimwangalia mama yangu, tena alikuwa akimwangalia kwa hasira sana. Ila jibu ambalo alikuwa amelitoa mama kiukweli hata baba mwenyewe alikuwa ameshangaa. Mama alizungumza hivi: hebu niacheni huko. Wewe, mimi ni mama yako na nina maamuzi na wewe. Mtu nimeshakwambia kwamba simtaki, hutaki kunisikiliza. Sasa unataka nifanyeje? Wewe ni mwanamke tu, tena ni mnafiki. Tena kama sio mchawi sijui atakuwa ni nani. Lengo langu mimi hapa pate mwanamke bora mwanangu. Ikiwezekana umtoe hapa kijijini kwetu kwenda kuokota mwanamke ambaye haeleweki. Mimi sipendi, sijawahi kumpenda na wala sitokuja kumpenda huyo mwanamke wako. Mama alizungumza maneno ambayo nusura baba aweze kusimama na kwenda kumzaba kibao, lakini Lisa aliweza kumzuia kwa sababu alikuwa karibu yake. Alimshika mkono na kumzuia baba yangu asiweze kwenda kufanya hicho kitu ambacho alichokuwa amepanga kwenda kukifanya. Pia Lisa aliniambia kwamba mimi niweze kumzuia baba asiweze kwenda kufanya hivyo. Ila mimi kitu ambacho nilichokuwa nimemjibu Lisa ni kwamba mikono ya baba yangu ilikuwa ni mizito sana, hivyo hawezi kufanya kile kitu ambacho alichokuwa anataka kwenda kukifanya. Hawezi kumpiga mama yangu. Baba yangu nilikuwa nikimjua fika. Ila Lisa, wewe ndio mwanamke ambaye unastahili kuitwa mke wangu. Sitojali upo vipi, bali naweza kukwambia kwamba wewe ndio unastahili kuwa mama watoto wangu. Niliamua kumwambia Lisa, kisha nikamgeukia mama yangu na kumweleza maneno ambayo kama alishindwa kabisa kunielewa atajua yeye mwenyewe. Mama, wewe ni mzazi wangu na tena si wa kufikia, bali ni mzazi wangu wa kunizaa kabisa. Najua ngumu sana kwa mtoto kutamka neno baya kwa mzazi wake, ila acha nikwambie kwamba nakuchukia sana mama. Nakuchukia kwa sababu umeshindwa kusimama kama mama. Lisa itakiwa umfanye mwanao. Lisa itakiwa umlee kama ulivyokuwa umenilea mimi, lakini badala yake umeacha kufurahia mwanao kupata mwanamke mwenye tabia njema. Wewe umeamua kumwangamiza kabisa. Sawa mama, umefanikiwa, ila bado hujafanikiwa 100%. Najua ulikuwa unataka nimwache mwanamke huyu, lakini siwezi kufanya hivyo. Siwezi kupokea laana kubwa kwa mtu ambaye hajawahi kunikosea kwa jambo lolote lile. Mama, Lisa ni wa kwangu na ataendelea kuwa wa kwangu. Nilimwambia mama, na nilikuwa nikiongea kwa uchungu mkubwa sana. Kisha nikamgeukia Lisa ambaye kwa muda huo alikuwa machozi yanamtoka tu. Alikuwa akilia kwa uchungu sana. Lisa mama, usiwe na wasiwasi.
Wewe ndio mke wangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Sitojali muonekano wako upoje. Najua moyo wako. Najua unanipenda kwa kiasi gani mpaka uliamua kupambana na mimi kwenye maisha haya. Lisa, naomba nikuoe. Naomba uwe mke wangu. Tafadhali. Naomba uvae pete hii. Naomba kubali niwe mumeo. Sitojali mama yangu anakuchukia kiasi gani. Mimi ndio nimeamua wewe uwe mke wangu. Hakuna mwingine wa kuzuia isipokuwa ni Mungu tu. Nilimwambia Lisa, ila cha kushangaza nilisikia sauti ya mama ikiniuliza, kwa hiyo unanidharau mimi mama yako? Aliuliza mama, lakini safari sikumjibu mimi hapa, bali alikuwa amemjibu alikuwa ni baba yangu. Baba alikuwa amemjibu hivi, kwa hiyo mke wangu unataka akuoe wewe au? Gabriel mwanangu, mimi nakupa baraka zote umuoe huyu binti. Huyu mama yako unahisi atakuwa amechanganyikiwa kidogo, yaani kuna wadudu hapo kichwani mwake. Binti, pole sana kwa mambo ambayo yamekukuta. Alizungumza baba na kumfanya mama yangu aweze kuondoka pale na kuingia ndani. Akatuacha pale peke yetu.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Sikutaka kujali kuhusu baraka za mama. Niliamua kumwoa Lisa ambaye bado nipo naye mpaka sasa. Japokuwa Lisa alikuwa anajisikia vibaya kutokana na yale makovu aliyokuwa nayo. Yalikuwa ni makovu makubwa mno. Lakini nilijitahidi sana kumtoa katika yale mawazo na kumfanya ajihisi amani kama ilivyokuwa kawaida. Mama yangu sikufanikiwa kuzungumza naye tena. Japokuwa mara ya mwisho baba aliniambia kwamba yupo pale nyumbani. Sikujua ni wapi alikuwa amekwenda na sikutaka kuhoji ni kwa nini kimetokea mpaka mama yangu asiwepo pale nyumbani kwake. Basi ilibidi tu niweze kumchukua binamu yangu ambaye ni Dorcas aweze kuishi pale nyumbani kwangu. Hii ndio historia ya maisha yangu mimi Gabriel. Najua wapo watakaonisema kwa nini namchukia mama yangu, lakini hata Lisa naye anahitajika kuwa mama. Ni ngumu sana kufuta kauli yangu hii. Nakuchukia sana mama. Nakuchukia sana. Na mpenzi msikilizaji, huu ni mwisho kabisa wa kipande hiki kifupi cha simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Nakuchukia Mama. Je, wewe unahisi kwamba Gabriel yupo sahihi kumchukia mama yake? Na kama yupo sahihi, kwa nini? Kwa hiyo usiache kuachia komenti yako hapo chini ili niweze kujua nini maoni yako juu ya mkasa wetu huu wa leo wa Nakuchukia Mama. Basi vile vile nikukumbushe kwamba mpenzi msikilizaji, naitwa Victor Dismas Manda ambaye ndio mwandishi pamoja na msimuliaji wa mkasa huu, na vile vile usiache kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena kama wewe haujasubscribe. Ingia YouTube, andika Simulizi Arena alafu bonyeza neno subscribe. Niseme asanteni sana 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 kwa kunisikiliza katika mkasa huu wa Nakuchukia Mama. Tukutane tena kwenye mkasa mwingine ndani ya Simulizi Arena.
Visa na mikasa na Victor Manda.